Wengine wanasema ilikuwa offside, lakini pia bao la kujifunga la Ladack Chasambi, lakini pia na tukio lingine la tatu la kadi nyekundu la goalkeeper Fountain Nomo.
Na sikutegemea tukio kama lilifanya na yeye ambaye ni golikipa mkubwa na profile kubwa, ashawahi kucheza timu ya taifa ya Nigeria.
Nigeria.
Kwa of course ni miongoni mwa magolikipa ambao sikutarajia kuona akifanya tukio kama lile, na ndio maana hata bench la ufundi especially kwa mwalimu Robert Matano walireact kuona kwamba ni utoto ambao umefanyika.
Hii imekaaje kwa makocha kuonyesha mapenzi ya moja kwa moja katika timu hizi ambazo afu ukizingatia yeye sio raia wa Tanzania?
Napataga maswali mengi sana, huwa napata maswali mengi sana kutoka kwa hizi media department za timu. Wakati mwingine najiuliza zinafanya majukumu gani? Kama media staff, kwa maana ya team staff wale, technical bench, viongozi, wachezaji huwa hawajui nini cha kwenda kuzungumza kwenye media, kipi sio cha kuzungumza. Kama kuna uwezekano Simba kwa maana kwa benchi la ufundi, mashabiki, wachezaji wenzake pia, sio wakati wa kumuona Ladack Chasambi ndiye ambaye aliwasababisha akakosa alama tatu pale Tanzania Kwaraa. Ni wakati ambao wanapaswa kuhakikisha wanamsaidia, wamtoe ile hali ya uoga, wamtoe katika hali ambayo pengine inaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kuendelea vizuri, maana bado ni bwana mdogo, tunamhitaji sana kwenye mpira wetu wa Tanzania. Na matukio ambayo pengine yalikuja kumgharimu hata kwenye kuwania tuzo ya Ballon d'Or. Wengi wanakosoa Ballon d'Or haitolewi kwa sababu ya nidhamu. No, hiyo tuzo itatolewa kwa mchezaji ambaye anaonyesha ungwana kwenye mchezo pia, sio ubora tu uwanjani, kwa sababu hiyo tuzo inaenda kuinspire watu wengi sana. Je, ikipewa kwa mtu ambaye hana nidhamu, kuna watoto wengi wanataka kujifunza kutokea hapo.
Hana. Yes bana, ni siku nyingine tulivu popote ulipo mtazamaji wa FGA TV, karibu sana katika Sports Recap. Tuzungumze lugha moja ya kimichezo, kujadili yote ya kimichezo ambayo yamejiri kutoka hapa nyumbani na nje ya mipaka Tanzania. Kama ilivyo ada, basi tunakutana kila siku kujuzana taarifa zote ambazo ni muhimu ambazo unapaswa kuzijua wewe kama mtazamaji wetu. Na kubwa zaidi hapa nyumbani tutagusia michezo ya NBC Premier League. Kubwa zaidi ni ule mchezo ambao umechezwa katika dimba la Tanzanite Kwaraa kule wilayani Babati mkoani Manyara, ambapo uliwakutanisha Fountain Gate FC dhidi ya Simba Sports Club. Tutajadili matukio makubwa lakini pia na matokeo kiujumla, na huko barani Ulaya tutagusia hali ya sintofahamu ambayo inaendelea katika klabu ya Real Madrid baina ya wachezaji wake wawili Vin Jr pamoja na Luka Modric. Tutaligusia hili, karibu sana. Mimi naitwa Victor Lusega, nipo na Kipo Benedicto ambaye yeye atahakikisha kwamba anakupa uchambuzi wa haya yote ambayo tutajadili kwa siku ya hii leo. Sasa tuanze rasmi uchambuzi wa taarifa zetu kutoka hapa nyumbani, tukigusia michezo ya NBC Premier League. Tukianza na mchezo ambao ulichezwa kati ya Fountain Gate FC dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Tanzanite Kwaraa kule wilayani Babati mkoani Manyara, miongoni mwa michezo bora sana. Pengine tension na morali ya wachezaji, unaona kabisa kwamba hizi timu mbili zimekutana, ni timu ambazo zimekamiana kweli kweli. Tuanze kugusia huu mchezo Kiepo.
Ya, kwanza ni mchezo wa kwanza kabisa kwa kocha Robert Matano toka awasili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara akitokea pale nchini Kenya. Ni mchezo wake wa kwanza ambao ni sawa sana kocha Anset wa Tabora ambaye ni mchezo wake wa kwanza kwenye mzunguko wa pili wa ligi, alikutana na Simba katika nyakati ambazo alilazimika kuwakosa baadhi ya nyota wake, lakini alipoteza kwa mabao 3-0. Lakini tofauti kwa Robert Matano ambaye yeye wakati kikosi kinatoka, of course kila mtu alikuwa na doubt kwa sababu wale wachezaji ambao pengine walikuwa wamezoeleka kwenye first 11 ya mwalimu kocha Omar Muya, kwa maana ya Mohamed Omar Muya, kulikuwa na mabadiliko makubwa kwenye first 11 yake.
Imebadilika.
Hilo lilikuwa ni swali kubwa sana kwa watu kuona inawezekana vipi mwalimu anafanya rotation kubwa kiasi hiki na wakati huo anakwenda kucheza na timu ambayo ni experience kubwa. Alifanya kazi kubwa ya kuwastudy Simba ni timu aina gani. Alichokuwa anakifanya Robert Matano ni kwenda kuzuia ile mikimbio hatari ya wachezaji wa Simba, hasa kuelekea katika eneo lake la mwisho, eneo la kushambulia. Kwa ndio hicho kitu ambacho alikuwa amekifanya Robert Matano. Ndio maana aliinvest nguvu kubwa sana kwenye kuzuia. Ndio hata ukiangalia hana attempt nyingi sana kwenye goli la Simba, lakini aliinvest nguvu kubwa sana, aliwastadi Simba namna bora ya kuwazuia.
Sahihi.
Yes, wakati mwingine timu ndogo zinapocheza na timu kubwa, makocha huwa wanajaribu kufanya vitu kwa nidhamu, kwamba tunakwenda kucheza na Simba, hii ni timu kubwa inaweza kukuadhibu wakati wote ukifanya makosa, basi tunapaswa kufanya vitu kwa nidhamu. Hiko ndo kitu kikubwa ambacho alikifanya Robert Matano kwenye mchezo wao. Lakini unaweza kuangalia namna ambavyo kikosi kilichoanza. Baadhi unajua hapa karibuni wameondokewa na nyota wao Selemani Mwalimu Abdalla ambaye ametimkia pale Wydad Athletic Club pale Morocco.
Mm. Mm.
Wengine walikuwa na wasiwasi sana kwa nini ambacho kinaweza kutokea. Na kuondoka kwa Selemani Mwalimu, pengine tulitegemea ile shape ya kushambulia itabadilika, na hasa hasa pengine Mokono angeanza katika mchezo, lakini alitokea bench.
Mm. Sawa.
Bwana mdogo Abdi Sheikh kutoka JKU pale Zanzibar ndiye ambaye alipata nafasi ya kwanza kwa Robert Matano.
Mm.
Eneo la katikati tulitegemea kina Mtenje Albano watakuwepo katika mchezo akianza katika kikosi cha kwanza, lakini umeona alijaribu kuwatumia kina Jackson Shiga, lakini kina bwana mdogo kina Sadiki Ramadhani.
Mm. Mm.
Umeona Daniel Joram jana akiwa man of the match alifanya kazi kubwa sana eneo la katikati.
Yeah, kazima sana. Mm.
Kwa zile changes zote ambazo alizifanya, na unaona maingizo ya dirisha dogo yalikuja yakamlipa Jackson Shiga, Daniel Joram naye alikuwa ni ingizo la dirisha dogo, yamekuja yakamlipa na akaweza kucheza katika hali ambayo kila mtu alishangazwa na ule ubora ambao aliuonyesha.
Mm. Mm.
Hii inanipa uhakika kwamba kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye wakati ameichukua timu, kwa maana wakati anacheza michezo ya kirafiki, wanakwenda kwenye training, inanipa uhakika kwamba alikuwa anafanya kitu kwa uhakika, na ndio maana alipofanya changes ya ile ya squad ambayo inaanza haijampa matokeo mabaya.
Mm.
Kwa alichoenda kukifanya, alikwenda kukifanya kutokana na mahitaji ya mchezo husika. Iko ni kitu kikubwa. Lakini kwa Simba jana walikuwa na wakati mgumu sana, hasa kwenye kuwafungua Fountain.
Mm.
Yaani kuna namna ambavyo Fountain walicheza wakiwa compact sana, ndio maana unaona Jora, yes, unaona Daniel Joram jana alikuwa man of the match kwa sababu shughuli yote alikuwa na yeye, alikuwa anafanya kisha eneo lile la katikati.
Mm. Nidhamu ya kukaa mbele. Mm. Mm.
Ukiangalia transition nyingi za Simba huwa zinakuwa softed, yani kwa maana kurahisishwa kutoka eneo la katikati.
Mm.
Una zile movement za Mpanzu akitokea eneo la katikati, movement za kina Kibu Dennis, hasa hasa wanapokwenda kuattack Simba mara nyingi sana Kibu huwa ana cut in mara nyingi.
Mm. Sikia pembeni. Mm.
Maana hata scenario ya goli la Ateba, kwa maana goli la penalti ya Tabora, namna ambavyo Kibu alicut in akatoa pasi ambayo ilimkuta Mpanzu katika namba ataka kushuta akafanyiwa madhambi.
Mm.
Mara nyingi sana wanapokwenda kuattack huwa Kibu ana cut in ili kuruhusu Shomari Kapombe au Mohamed Hussein aende katika eneo la pembeni.
Mm.
Kwa hiyo utagundua jana katika eneo la katikati Fountain walifanya kazi kubwa sana, unaweza ukashuhudia kitu kama hicho. Kwangu mimi walikuwa na mchezo bora na walitoa ile picha halisi namna gani unaweza kumzuia Simba katika nyakati ambazo pengine yeye anahitaji sana matokeo.
Sawa, lakini tugusie matukio makubwa ambayo yalijiri katika mchezo. Kubwa zaidi ni mabao. Bao la kwanza la Leonel Ateba, wengi wamekuwa wakitoa doubt, wengine wanasema ilikuwa offside, lakini pia bao la kujifunga la Ladack Chasambi, lakini pia na tukio lingine la tatu la kadi nyekundu la golikipa Fountain Nongo. Tuyagusie haya kiwepo, tuangazie namna na kuyaweka clear kutokana na doubt za mashabiki na wadau wa soka kuhusiana na hichi.
Unajua, kwenye kujadili matokeo haya ya uwanjani mara nyingi huwa inakuwa subjectivity.
Mm. Mm.
Hasa hasa matukio ya offside mara nyingi yanakuwa ni subjectivity kwa sababu huwa yanakuwa ni maoni ya watu.
Ya watu sahihi.
Unaelewa eh? Ndio maana unaweza kukuta wakati mwingine offside ukienda kwenye VAR inakukataa, inakwambia sio offside.
Sio offside. Mm.
Lakini hiyo hiyo ambayo sio offside ukienda kwenye VAR inakukubali kwamba ni offside.
Mm.
Kwa hiyo wakati mwingine waamuzi wanapitia wakati mgumu sana kwenye kufanya haya mambo. Lakini kwangu mimi kwa tukio ambalo nilivyoliona haikuwa offside.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni eneo sahihi. Kwangu mimi siwezi kuitem ile kama ni offside.
Mm.
Lakini umezungumza tukio la pili la goli la Ladack Chasambi ambaye alijifunga. Yeah, of course ni miongoni mwa magoli ambayo yamemtesa sana Chasambi.
Mm.
Yaani ametoka uwanjani, yeah, of course ametoka uwanjani akiwa anajiuliza maswali mengi sana.
Inawezekana akakosa usingizi kabisa.
Haya matukio ya kujifunga duniani huwa yanawatokea wachezaji wengi sana.
Mm.
Na hasa hasa akiwatokea wachezaji ambao ni hawako
Matured. Mm.
well matured kama alivyo Ladack Chasambi, inaweza kuwapoteza moja kwa moja kwenye mchezo. Lakini mimi naamini ni matokeo ambayo huwa yanatokea kwenye mpira wa miguu duniani.
Mpira sahihi.
Yes, kwa hiyo nadhani Kama kuna uwezekano Simba, kwa maana kwa benchi la ufundi, mashabiki, wachezaji wenzake pia, sio wakati wa kumuona Ladack Chasambi ndiye ambaye aliwasababisha akakosa alama tatu pale Tanzania Bara. Ni wakati ambao wanapaswa kuhakikisha wanamsaidia, wamtoe ile hali ya uoga, wamtoe katika hali ambayo pengine inaweza kusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kuendelea vizuri, maana bado ni bwana mdogo, tunamhitaji sana kwenye mpira wetu wa Tanzania, bado ana future, ana safari ndefu sana kwenye mpira huu wa Tanzania. Kwa hiyo anapaswa kusaidiwa kiakili, awekwe sawa, amini kwamba sio kwamba ni makosa ambayo yeye ndo wa kwanza kuyafanya. Wapo wengi ambao waliwahi kuyafanya, lakini huwa inatokea mara kadhaa kwenye mpira wa miguu kujifunga. Kuna bahati mbaya sana yeye amejifunga katika mchezo ambao pengine watakuwa na michezo ya kujaribu pengine kuleta ubingwa ndani ya Msimbazi. What if ingekuwa ni fainali ambayo wewe umejifunga na timu yako imekosa ubingwa? Kwa naamini anapaswa tu kuelewa kwamba kwenye mpira wa miguu haya yanaweza kutokea, na mashabiki wa Simba, viongozi na wachezaji wamsaidie. Ya, umezungumza tukio la kadi nyekundu kwa John Noble. Ya, John Noble ni professional player na nilishangaa sana tukio kama lile kumuhusisha yeye. Na hata uliona reaction ya mwalimu Robert Matano baada ya tukio kama lile kutokea. John Noble, kitu ambacho angepaswa kufahamu, pengine asingepungua yeye uwanjani, kungekuwa na faida kubwa ya Fountain kuendelea kuwa press Simba. Licha ya kwamba kadi nyekundu ilitokea, lakini still Fountain waliweza kuvumilia mpaka dakika zote 90. What if wangekuwa na namba sawa ya wachezaji uwanjani? Pengine wangekuwa na advantage, huwezi kujua, wangeweza kuwalazimisha Simba, pengine wangepata hata goli, umeona, pengine wangeondoka na ushindi. Kwa ile kuondoka katika matukio ambayo alifanya kupoteza muda kwa aina yake, yupo nyumbani na scenario ni nini? Yaani unacheza huko nyumbani, ni kweli labda huwa wanajaribu kupoteza muda. Utapoteza muda mara ya kwanza, mwamuzi akakuonya kwa kadi ya njano. Unatakiwa kuelewa upo katika wakati mbaya kabisa, then unakwenda unapoteza muda bila sababu yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni athari kubwa kwa Fountain, na sikutegemea tukio kama lilifanya na yeye ambaye ni golikipa mkubwa na profile kubwa, ashawahi kucheza timu ya taifa ya Nigeria.
Nigeria.
Kwa of course ni miongoni mwa magolikipa ambao sikutarajia kuona akifanya tukio kama lile, na ndio maana hata bench la ufundi especially kwa mwalimu Robert Matano walireact kuona kwamba ni utoto ambao umefanyika. Kwa naamini ni wakati ambao pia John Noble anaweza akachukua hiyo kama challenge akaenda kujifunza ili tuone mwisho wa siku, na kwa kadi yake, kwa maana hakupewa direct red card, ilikuwa ni atakosa mchezo mmoja kwa kanuni, kwa atakosa mchezo mmoja, mchezo unaofuata atarejea.
Njano ya pili.
Yeah.
Sawa, lakini pia wengi walitegemea kwamba kauli ya Robert Matano kusema kwamba yeye ni ana vinasaba na Simba, ni shabiki wa Simba, pengine tactical angekuja na mbinu ambazo zingekuwa weak kwa dhidi ya timu ambayo anaipenda. Hii imekaaje kwa makocha kuonyesha mapenzi ya moja kwa moja katika timu hizi ambazo afu ukizingatia yeye sio raia wa Tanzania?
Of course unajua kwa hapa Tanzania especially hata hapa Afrika nzima, kocha akisema ni mpenzi wa timu fulani ambaye ni mpinzani wake ambaye anakwenda kucheza naye, anaeleweka tofauti. Yaani hiyo no doubt ataeleweka tofauti tu. Na kilichomsaidia Robert Matano jana ni matokeo ya mchezo husika na timu yake namna ambavyo ilionyesha upinzani. Hiyo sasa tunasema ni kocha mwenyewe. Mimi hii ni mapenzi yangu, lakini hainikatishi mimi kufanya majukumu yangu kama mwalimu.
Ya kikazi.
Lakini wenzetu barani Ulaya, kocha au hata mchezaji anaweza kusema mimi naipenda Arsenal, lakini akienda akicheza katika mechi anaonyesha upinzani wa hali ya juu, anakwenda anaweza kutoa upinzani, mwisho wa siku kuweza kuipatia matokeo timu yake. Kwa hiyo kauli ya Robert Matano kwangu mimi kwenye mpira wa Tanzania ilikuwa sio kauli yenye afya. Ya huo ni kweli, lazima tuuzungumze. Wakati mwingine ni kauli ambazo zimeshaweka matatani watu wachezaji wengi sana, makocha wengi sana, hasa hasa kwa nature ya mpira wa Tanzania.
Sana.
Unajua hawa viongozi wetu wengi sana, unajua ukishaambiwa, ukishasema ana mapenzi na Simba na mapenzi na Yanga, kwa hiyo kwa vyovyote vile hata kama yeye hakuwa sababu, ikatokea labda jana Fountain wangepoteza kwa mabao matatu manne, hata kama Matano hakuwa sababu wachezaji walileta uzembe, basi moja kwa moja wange connect kwamba ndio maana alifanya mabadiliko makubwa ya first 11, ndio maana aliweka nje baadhi ya wachezaji.
Wangehusianisha.
Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani ni kauli ambazo wanapaswa kujiangalia. Na wakati mwingine labda turudi pia tuangalie. Napataga maswali mengi sana, huwa napata maswali mengi sana kutoka kwa Hizi media department za timu. Wakati mwingine najiuliza zinafanya majukumu gani? Kama media staff, kwa maana ya team staff wale, technical bench, viongozi, wachezaji huwa hawajui nini cha kwenda kuzungumza kwenye media, kipi sio cha kuzungumza. Hawa watu wa media kwenye timu wanafanya kazi gani? Je, kazi yao ni kwenda tu kusemea timu? Kazi yao ni kutoa tu taarifa? Kwa nini hawafanye training za wachezaji, training za makocha, training za kufahamu nini ambacho wanaweza kukizungumza na kitu gani hawapaswi kuzungumza? Miongoni mwa vitu ambavyo watu wa media wa klabu wanapaswa kukifahamu, wao ni gatekeepers wa klabu, kuhakikisha hakuna taarifa yoyote ambayo inaweza kutoka nje ikaleta disturbance, ikaharibu ushirikiano, ikaharibu msimamo wa klabu. Kwa nadhani ni tuendelee kujifunza, maana tuna safari ndefu sana ya kufikia kule ambako tunatamani. Sio Fountain peke yake, tumeona mara kadhaa pia hapa katikati Simba walipitia kashikashi na huyu Chasambi kuzungumza kuwa anamkubali mchezaji wa timu pinzani. Kwa ni kauli ambayo pia ileta ugumu sana, ikamletea ikamweka katika wakati mgumu kwa wiki kadhaa, lakini baadaye akarudi akakaa sawa. Kwa mimi naamini hizi media department za team zinapaswa kuwasaidia, kwa sababu kocha yeye anajua kufundisha mpira tu, kufahamu kipi aongee, kipi asiongee, hiyo ni utashi wa mtu binafsi. Anahitaji professional assistance ili imsaidie kukaa vizuri. Wachezaji wetu wengi sana hawajasoma msingi, wengi sana wametokea mtaani, wametokea mtaani wamekwenda kucheza.
Sahihi. Hawana misingi ile.
Kwa hata kujua kipi naweza kukiongea na kipi kisiongeleke. Unaona kauli ya Mtenje Albano ambayo pia ilizuka kiasi kwamba mwalimu wakati huo Mohamed Omar Muya alichukizwa na ile kauli yake dhidi ya Yanga. Kwa hiyo unaangalia hivi vitu unapata majibu kwamba kuna kazi kubwa ya media department kufanya kwenye hizi timu ili kuwasaidia kuwa katika mazingira ambayo yatakuwa rafiki na salama kwao.
Kuwa rafiki. Sawa, lakini pia tugusie michezo mingine miwili kwa haraka haraka ambayo ilichezwa kwa siku ya jana. Bana, ilichezwa Jiji Dabi kati ya Dodoma Jiji dhidi ya Pamba Jiji. Miongoni mwa michezo pia ambayo ilikuwa bora sana. Tumeona kama Pamba ameanza kurejea. Lakini pia tugusie pia tutamalizia na mchezo kati ya Azam dhidi ya KMC. Tuanze na mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Dodoma Jiji kwa haraka haraka.
Sawa, Pamba wakiwa ugenini kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma wanawafunga Dodoma Jiji Football Club 1-0. Kwa ni mchezo ambao Pamba of course wameboresha kikosi chao kwenye dirisha dogo la usajili.
Kwa kiasi kikubwa mno.
Wamefanya maboresho kwa sababu Pamba hawataki kurudia makosa ya miaka takriban 23 huko. Unajua Pamba wakishuka daraja itakuwa ni kosa kubwa sana ambayo atakuwa wamelifanya. Unajua Pamba ni miongoni mwa timu ambazo zinapendwa sana kwenye hasa hasa kwenye ardhi ya Mwanza. Ni timu ambazo ina historia kubwa sana kwenye mpira huu wa Tanzania.
Lakini na historia nzima ya mpira mkubwa wa Tanzania.
Kwa ilipotea kwenye ligi takriban miaka 23, miaka zaidi ya 20 timu imepotea kwenye ligi. Sasa kurejea kwao na namna ambavyo walianza msimu kulikuwa na sintofahamu pia, wapate matokeo licha kwamba walikuwa na baadhi ya wachezaji bora. Kwa nadhani sasa wamerejea na tumeona matunda ya usajili. Dodoma Jiji wakiwa nyumbani wanapoteza 1-0.
Sawa, basi na kwa taarifa hiyo tuhamie katika uga wa kimataifa kuangazia sakata ambalo linaendelea katika klabu ya Real Madrid ikiwahusisha wachezaji wake wawili kati ya Vinicius Jr dhidi ya mkongwe Luka Modric. Ile kauli kwenye ule mchezo ni kama ilileta sintofahamu kwamba Vini anaonekana kama mtovu wa nidhamu hivi.
Yeah, unajua miongoni mwa vitu ambavyo vikubwa duniani makocha wengi huwa wanavipenda ni kuwa na manahodha ambao wanaweza kuwasaidia kwenye mazingira. Unajua nahodha ni zaidi ya kocha wakati mwingine. Na ndio maana Mourinho aliwahi kushare one of the scenario ambayo alikutana nayo wakati anaifundisha FC Porto. Ilikuwa ni mchezo wa fainali, wale Porto walikuwa wako nyuma kwa mabao 2-0. Kwa wakati wanakwenda kwenye vyumba vya kubadilisha nguo kwa maana ya half time, captain wa kikosi cha FC Porto akamwambia Mourinho, tafadhali usiingie kwanza, naomba nizungumze na wachezaji.
Naam.
Kocha akakaa nje, kapteni akaenda akazungumza kama kiongozi wa timu uwanjani. Akazungumza nao, baadaye akamwambia Mourinho, tafadhali ingia. Kwa Mourinho alipoingia hakuongea sana.
Wakasisitiza tu tuingie tukacheze mpira.
Mm.
Walivyorudi ilifanyika comeback, Porto wanaondoka na ushindi wa mabao 3-2. Kwa hiyo utagundua kuna nguvu kubwa ambayo nahodha alikuwa ameiwekeza, nahodha alikuwa ameifanya.
Mm. Mm.
Of course, tulitoka kuzungumza hizi scenario za Vini kuonekana hana utovu wa nidhamu. Unajua watu wengi kitu
Ana utovu wa nidhamu.
yani hiki kitu watu hawapendi sana kukisikia kinachomhusu Vini.
Mm.
Vini ni miongoni mwa wachezaji ambao unajua wenzetu wa bara la Amerika ni wachezaji fulani hivi, yani wauni, of course wauni mwingi sana.
Gangster mwingi eh. Mm.
Na Vini nashukuru kwa sababu anatokea Brazil, angekuwa anatokea nchi kama Colombia huko Mexico, sijui angekuwa ni mtu aina gani.
Mexico. Mm.
Kwa hiyo wanakuwa ni watukutu sana wachezaji wanaotokea kule. Kwa mara kadhaa Vini amehusika katika matukio ambayo yanamuonyesha yeye hana nidhamu na matukio ambayo pengine yalikuja kumgharimu hata kwenye kuwania tuzo ya Ballon d'Or.
Mm.
Wengi wanakosoa Ballon d'Or haitolewi kwa sababu ya nidhamu. No, hiyo tuzo itatolewa kwa mchezaji ambaye anaonyesha ungwana kwenye mchezo pia, sio bora tu uwanjani, kwa sababu hiyo tuzo inaenda kuinspire watu wengi sana. Je, ikipewa kwa mtu ambaye hana nidhamu, kuna watoto wengi wanataka kujifunza kutokea hapo.
Mm. Ana. Mm.
Kwa scenario ya Vini na Modric ilikuwa ni Modric wakati wanaendelea kucheza, Leganes walipata kona.
Mm.
Modric akaenda kumwambia Vini, hebu rudi nyuma, tujilinde, tu defense katika hii hatua kona ambayo Leganes wameipata.
Tujilinde, tu defense. Mm.
Akakataa kwenda.
Mm.
Umeona? Baadaye Valverde akamwambia, kwa sababu alisikia wakati Modric anamwambia Vini nini cha kufanya, akamwambia Vini, ni better ufuate kile ambacho kapteni anakuambia.
Mm. Mm. Amekuambia. Mm.
Akakataa, akasema kwani unataka kuniambia nini? Kwa hiyo yale majibishano yalipotokea, baadaye Modric alikasirishwa sana, aliondoka pale, alikuwa frustrated kabisa baada ya ile hali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo baada ya mechi kuisha, waandishi walimuuliza Don Carlo baada ya zile scenario, alisema miongoni mwa vitu ambavyo alisema yeye hafahamu nini kilitokea kati ya Vini na Modric, lakini kama kuna kitu Modric alikiongea basi Modric alikuwa sahihi.
Mm. Mm. Na Modric. Mm. Mm.
Sijui umenielewa eh?
Mm.
Hakutaka kufahamu nini ambacho Modric alimwambia Vini, lakini kama Modric aliongea kitu basi alikuwa sahihi, kwa sababu yeye mara zote anamwamini Modric kama nahodha wake.
Mm. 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 Mm.
So, na walimu ni legend kwenye club.
Lakini pia licha ya unahodha pia ni miongoni mwa wachezaji wakongwe miaka 39. Mm.
Umeona, miongoni mwa wachezaji ambao wamepitia ups and down nyingi sana ndani ya Real Madrid. Kwa hiyo utagundua hizi scenario ambazo zinatokea, Vini anapaswa kujiangalia. Yeye ni mchezaji mkubwa, yes ni superstar, lakini wakati mwingine kuwa obey manahodha ni kitu ambacho pia watu wengi wao wanakitamani sana, na makocha wengi sana silaha yao kubwa ipo kwa manahodha.
Mm. Mm.
Hawa manahodha hawa wakisema kwamba huyu kocha huyu hatufai aondoke, unaondoka kabisa, unabeba vilago vyako unaondoka. Watu wanaweza kutengenezea zengwe tu. Kwa hiyo manahodha wamekuwa ni watu ambao wenye influence kubwa sana kwenye klabu.
Mm. Mm.
Kwa kwangu mimi Vini alifanya kitendo ambacho hakikuwa cha kiungwana na hakikuwa cha kimchezo dhidi ya nahodha wake.
Lakini pia cha kushukuru pia walipata matokeo.
Yeah.
Na nadhani wasingepata matokeo kidogo ingeleta uhasama muda mrefu kati ya Vini na Modric.
Yeah. Of course, labda ile scenario ya kona ingetokea ikazaa goli, of course ingekuwa na ukakasi mkubwa sana kati ya Vini pamoja na pengine na wachezaji wake wenzake wote, kwa sababu kama ile scenario kapteni anakuambia njoo tufanye kitu fulani, wewe unakataa, maana yake unawaambia nini wachezaji wenzako?
Mm. Mm. Ikazaa goli. Mm. Hapo na
Kwa hiyo ni kitu maana hata Valverde akaona ngoja ni step in nimwambie Vini nenda akafanye kapteni ambacho amekuagiza.
Kakwambia.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo Vini anapaswa kujiangalia.
Mm.
Yeye ni mchezaji mkubwa sana, vitu vidogo vidogo kama hivi vinamuondoa hata ile hali ambayo watu wanamtazama kwa ukubwa wake.
Mm. Sawa, basi na kwa taarifa yetu tunafikia tamati ya Sports Recap kwa siku ya leo. Nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye bado unaendelea kutuamini sisi FGA TV kuwa chimbo lako bora kabisa la kukupa habari za kimichezo kutokea hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na ni matumaini yangu umepata nondo nyingi kwelikweli kutokea kwa mchambuzi wetu ambaye ni Kiepo. Madini yako mengi sana na huu ni mgodi unatakiwa tuvune wote kwa pamoja. Shukrani za kutosha kwa kila mmoja ambaye amehusika kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Mimi naitwa Victor Lusege na mwenzangu alikuwa ni Kiepo Benedicto ambaye amekupa uchambuzi wa yote ambayo tumejadili. Nikutakie siku ambayo ni njema. Bye bye.